Bwana wewe acha makelele bwana. Ah.
Mjomba, mjomba. Mjomba kama mjomba.
Yeye wewe umebeti umekula eh?
Si bora ningebeti. Na bonge moja la news. Afu breaking napokuambia.
Wangu hapa wageni sitaki. Nikwambie hivyo. Kukusanya wauni kuleta kwangu sitaki, na kile chumba nitakuja kupangisha mbwa wewe.
Mjomba nanga.
Nitakuja kupangisha kile chumba.
Acha bwana mawazo ya ajabu. Sasa sijui tukae, sijui nikwambie hivi hivi.
Una habari gani?
Sikiliza sasa.
Eh.
Leo kweli tutakuwa na ugeni, ila ugeni huu ni wa tofauti. Sawa bwana. Unavyoniona hapa mjomba wako mimi nishakuwa katika kuhangaika kwangu nimepata wa ubavu. Unajua tena mjomba, nimepata wa ubavu. Kwa hiyo nimekaa naye nikaona kabisa kwa nini tusifike kwa wakubwa zetu?
Je, we. Wacha we.
Hatari mjomba.
Ah! Leo kama kweli ulilala basi ulilala ubavu wa kulia.
Kweli?
Mimi nikawa najiuliza huyu mtu nilokaa naye mimi mtu. Unajua nilikuwa najiuliza kwa sababu kuna muda natoka hivi basi hata kina mama Ashura waniangalie kwa jicho baya, lakini una kila mtu anasalimia nanga sasa hizi, nanga shikamoo. Ujaribu popote. Mpaka kuna muda nikasema mbona mamake mimi siko hivyo. Kwa unataka usemeje bwana wewe?
Analeta chombo.
Leo hiyo.
Leo leo.
Ndio ndo fanya hivyo. Fanya hivyo yani hapo sasa ukisikia kwamba nina mtu ndani na kidume mimi. Kweli mimi kama mama nina mtoto hapa sasa kweli mimi mtoto naye
Anakuja na ni mzuri.
Ndio. Na wewe lazima ujue kuchagua. Yaani wewe lazima kama unajua kuchagua nguo utashindwa kuchagua mwanamke.
Mimi bwana
Sasa wewe sikiliza, wewe swala yote acha.
mjomba,
Mimi hapa nitaongea na dada yako. Nitaongea atatengeneza msosi mzuri. Yaani wewe sasa kwa hiyo unakuja na muda gani? Isije kawa jioni tena mtu ukashindwa kumkagua vizuri.
So jioni, yani ninapokuambia hapa nishaongea naye, naenda kumchukua kule nakuja naye.
Eh. Oh, yani kashatoka huko alikotoka wewe kuchukua stendi.
Ndio.
Fanya haraka sasa, fanya haraka kapige pasi shati langu.
Ngoja niingie ndani hapo kwanza nikaeke mambo sawa.
Sasa usichelewe.
Mimi nafuata sasa hivi.
Eh, usije ukamgandisha mgeni tena. Ah! Hey, bwana wewe kweli kakuwa. Je? Ndio kupata mtu kweli kabisa yeye anakuja kusema eti naye.
Mjomba. Mjomba, mjomba. Na analala huyo. Mjomba. Amka basi. Basi hapo ushafanya kazi zako umechoka. Na jua na taarifa si nishakupa. Mwali. Umeona mjomba? Ndo nakaa naye hapa kanilea huyu. Mjomba wangu. Naitwa mjomba Nanga.
Je.
Eh?
Vipi?
Safi.
Je. Uko sawa?
Niko sawa mjomba.
Hebu hesabu hizi kozi hapa.
Kozi.
Eh, hesabu.
1, 2, 3.
Naona.
Naona.
Ndio eh? Na ukimwangalia hapo unaona.
Si ndo nimekuambia chombo kikali, fiskali wenyewe.
Eh. Ndio ukimwangalia hapo unaona. Na hapo ukimwangalia
Naona mbona?
si uko uchi. Usi uko uchi, una adabu wewe? Una adabu wewe? Yaani wewe mtoto wa kiume na akili zako timamu kabisa ukasema unachukua gumegume lako eti naenda kulipeleka kwa mama yangu amuone. Yaani mimi sasa kama mama nimuone mpumbavu kama huyu? Usijambazi huyu, mwangalie kwanza na kipindi chake na anaonekana macho yake pepe pepe pepe. Huyu mwizi.
Hizo style
Mwizi style ya nini? Style ya nini? Wewe mwangalie kabisa huyu jambazi. Jambazi, mtu mwenye akili timamu hawezi kuvaa hivi ukatoka kwa huyu. Kazaliwa huyu. Huyu ana wazazi huyu.
Ana umesikia mjomba?
Nakwambia wewe huyu ana wazazi, huyu mtu anakuja kabisa anatembea barabarani uchi, haogopi mtu yoyote, haogopi mtu yoyote. Haja kuogopa wewe, hajaniogopa mimi mama yako, wala hajaogopa walimwengu.
Fashion.
Huyu mtu huyu. Wewe unafikiri atashindwa kukuchoma moto huyu? Acha mambo gani ya ajabu ajabu. Afu mtu unaongozana naye kabisa unakuja naye nyumbani. Wewe mwangalie alivyovaa hivi. Mwangalie alivyovaa hivi. Wewe unaenda naye wapi? Wewe mtu si uko uchi kabisa. Wewe mtu si uko uchi huyu. Alafu hajaona aibu wala nini anakuja mpaka hapa. Kwa hiyo wewe umenichukulia mimi kama jalala kwamba chochote unachokiona gabu, si ndio manake? Wewe nenda tu, wewe nenda. Wewe nenda Mwizi mkubwa wewe, na kama mlitegemea mtanitoa roho hapa hafi mtu.
Nani? Baby.
Wewe unataka kunitoa pressure mimi na kijitu kama kile.
Baby, baby.
Mwangalie mtu, mwangalie mtu anavyotembea, mwangalie mtu anavyotembea.
Sasa mjomba.
Wewe hebu acha mambo yako ya kijinga hapa.
Baby, baby.
Wewe unaona kweli? Unaona? Acha kuokota okota ovyo.
Ila mjomba.
Ah, mimi umenikera, umenikera.
Poa. Nisikilize basi. Wewe mbona unakuwa na mambo ya ajabu mjomba?
Uta mambo ya kijinga hapa. Wewe unamleta mtu kabisa, mtu hata nguo havai.
Eh?
Mtu anavaa nguo zimechanika chanika, chizi yule.
Lakini mjomba, wewe usimjaji mtu kupitia mavazi yake.
Yule chizi anavaa singlet. Ndio aje na singlet, aje na singlet nyumbani kwangu. Mimi hapa kote na mji wangu na sivai singlet. Yeye anakuja na singlet nyumbani kwangu.
Wewe ujue kasoma yule, mtu ana elimu yake yule.
Kama mambo ya kijinga.
Sio kama muuni muuni, yule ana elimu yake na ana kazi kabisa. Sio kama mtu unamchukulia wa kawaida kawaida. Yaani mimi mwenyewe nimechagua, nimeona kabisa.
Yule.
Unavyomuona vile, zile si fashion tu watoto wa mjini wale. Ah, umekosea kweli mjomba. Umekosea. Yule ana unavyomuona vile ana elimu yake na anafanya kazi benki yule.
Umenikera.
Ana mshahara mrefu tu. Vile vile unavyomuona.
Benki wanaweza kaajiri mwendawazimu kama yule benki. Benki waajiri mwendawazimu kama yule.
Yule tela benki ninavyokuambia, unavyomuona vile. Kwani unamjaji mtu kupitia mavazi yake mjomba?
Yule nakachukia.
Ah, na sijui kama atanielewa. Zile fashion tu mjomba, unakuja unapayuka. Ni si bora hata ungeniita pembeni unieleweshe.
Alafu mzuri. Mzuri mno, mzuri mno. Ana shepu. Pale umechagua. Pale umechagua. Ni kitendo tu cha kuongea naye. Ongea naye.
Ngoja nimwahi tu mjomba, ushazingua. Baby!